Ombi la waganga kwa maana ya kupata maeneo kwa ajili ya kupanda miti dawa, kwa wanaohitaji maomba wafike ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya kuandika taratibu za barua kuhakikisha kwamba wanalifanya jambo hili kuwa la kiofisi na watasaidiwa na uhakika, kwa sababu ndio kauli mbiu ya kwetu kuhakikisha kwamba tunapanda miti ya kutosha. Kwanza tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba miti hiyo tunawasaidia kuipata, lakini vile vile kama wanayo basi eneo hili lipo na maeneo kama nilivyotaja yako maeneo ya wazi 48 ambayo tunapanda miti katika maeneo haya ya wazi, na tutakapopata maombi haya kwa maandishi na kwa utaratibu tunaweza kuwapeleka na kuwaonesha ni maeneo gani hasa katika msimu wa mvua za vuli na masika mwaka huu tuweze kuotesha miti hiyo. Lakini vile vile waganga wajitokeze. Kumekuwa na changamoto ya waganga ambao wanahitaji nyara katika matumizi mbalimbali ikiwemo pengine nyara za wanyamapori, na wakati mwingine wamejikuta ni wahanga wakubwa wa operation ambazo tunaendesha mitaani. Hata wakati fulani tunafanya operation za kutafuta waganga ambao hawajasajiliwa, lakini waganga ambao wanafanya ramli chonganishi na kusababisha migogoro kwenye jamii, kwa sababu pia ofisi yetu inahusika na kuwasaidia waganga hawa waweze kupata nyara kwa mujibu wa kanuni ya sheria ya uhifadhi wa wanyamapori. Lakini vile vile tunaendelea kuwalea. Kwa hiyo tunalo shamba hapa la bustani ya miti dawa katika bustani ya Kagunze, ikiwa moja kati ya mikakati pia ya kulinda maeneo ya wazi. Nitoe wito kwa Wanashinyanga, tumekuwa na mfululizo wa changamoto nyingi zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Haya yote yanatokana na uharibifu wa vyanzo vya maji. Sasa wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye utaratibu wa kuhifadhi na kutunza mazingira, tunahifadhi vyanzo vya maji, na sasa tuna kampeni yetu inaitwa Mtu na Mti. Kampeni hii inaeleza umuhimu wa miti kwa binadamu, lakini tuendelee kuwasisitiza wananchi kwamba waachane na tabia ya kukata miti hovyo, na tukikuta umekata miti bila kibali, hatua za kisheria zinachukuliwa, ikiwemo kifungo, ikiwemo penalty ya fine au vyote viwili kwa pamoja. Lakini kuvuna mti wako lazima upate kibali maalum ambacho kinakuelekeza rasmi kwamba aina ya spishi unayotaka kuvuna, sababu ya msingi ya uvunaji wa mti husika, pamoja na utaratibu mwingine ambao utapewa na wataalamu wetu. Sio kukata miti holela. Maana yake ukisema ni kukata, basi umeukata bila kutumia taratibu za kisheria. Tunayo mahusiano makubwa sana ya kiutendaji kati ya Wakala wa Misitu Tanzania kwa maana ya TFS, kwa maana ya kiongozi wa TFS DFO Shinyanga, na utaona hata katika kampeni zetu mbalimbali, lakini mahitaji yetu ya miche ya miti tunapata kwa asilimia zaidi ya 70 mpaka 80 kutoka kwa Wakala wa Misitu Tanzania, ambaye kwa mujibu wa sheria amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba anaotesha miti ya kutosha na kusambaza kwa wananchi ikiwemo halmashauri, tukiwa tumenufaika kwa zaidi ya asilimia 90 ya miti ambayo tumepanda katika msimu uliopita, na kuratibu ukuaji wa miti hii kuhakikisha kwamba tunakuza miti ambayo tumepewa na kuipanda katika maeneo mbalimbali.
Madhara ya kuharibu misitu yetu ni makubwa sana. Zamani ilikuwa kwa madhara haya tunayasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini kwa sasa madhara haya yanaonekana hata hapa tulipo. Mvua zisizotabirika, mvua zinakuwa nyingi sana katika kipindi ambacho hazihitajiki nyingi, na zinakuwa chache sana katika kipindi ambacho zinahitajika. Kwa hiyo haya yote mabadiliko ya hali ya hewa ni madhara ya ukataji miti holela. Kwa hiyo tunatoa wito ili tuepukane na hali hii ya joto kuwa kali, mvua isiyotabirika. Lazima turudi katika kulinda misitu yetu. Lazima tuhakikishe misitu yetu inalindwa na inasimamiwa. Kwa hiyo haya yote mabadiliko ya hali ya hewa ni madhara ya ukataji miti holela. Tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania, lakini wadau mbalimbali wa masuala ya mazingira na misitu waendelee kutunza, waendelee kusimamia maeneo ya hifadhi, maeneo ya misitu ya hifadhi, maeneo ya wazi, lakini pia katika majaribio mbalimbali ambayo taasisi ya utafiti wa misitu imeyaweka. Hata maeneo hayo ambayo watayapewa, tuko tayari katika kusaidia na kusimamia na kutoa ushauri unaostahiki ili waweze kufanikiwa katika kuotesha miti hiyo ya dawa.